Kule. Zile ndio shule ambazo unakuta ziko shule kule zenye watumishi wawili au watatu. Vituo vya afya vilivyoko kule ndio unakuta vina mtumishi nesi mmoja, au sehemu nyingine unakuta mhudumu ambaye hata haja qualify kuwa nesi ndio ambaye ameachiwa zahanati maeneo yale. Kwa hiyo kwa very special request, tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Yaani tukikutajia walimu wa shule ya msingi tu ni zaidi ya 1000 ambao ni upungufu. Hao ni walimu wa shule ya msingi, na tunategemea elimu bora, tunategemea watoto wafaulu, tunategemea sekondari ipokee watoto ambao wanafaa kuitwa form 1, lakini ukiuhalisia wanasoma tu vile vitu vichache vitakavyowawezesha kufaulu kwenda form 1, lakini hawapati muda wa kutosha kufundishwa na kufundishika, ikiwemo hata na huduma za afya. Kituo cha afya au zahanati iliyoko kule maeneo ya mlimani ni changamoto kubwa sana, kama unakuta yuko nesi tu mmoja kuhudumia wale watu wote walioko kule. Sasa umeona yale mazingira jinsi yalivyokaa. Yale mazingira jinsi yalivyokaa, uhitaji wa mabweni kwa hao watoto wetu ni mkubwa mno. Yaani kama tunavyohitaji shule, sasa hivi mabweni ndio tunavyohitaji. Hao watoto wanatumia muda mrefu mno kutembea. Kama pale ulikuwa unaambiwa kilomita 7, anatembea kilomita 7 asubuhi, azitembee tena jioni. Alafu utegemee kwamba jioni atajisomea ili kesho ajiandae vizuri kufaulu kama watoto wengine. Kwa hiyo tuna uhitaji pia mkubwa sana sasa hivi wa mabweni kama tulivyokuwa tuna uhitaji wa madarasa.
Nimeona changamoto. Mimi mwenyewe naweza nikawa shuhuda wa changamoto nyingi ambazo wananchi wa Same wanapitia, hususan maeneo ya uwanda wa milimani kule juu. Nimeona changamoto ya barabara, changamoto ya mahitaji ya vituo vya afya, nimeona na nimeahidi baadhi ya vitu ambavyo nimeviahidi. Kwa mfano kule juu walikuwa wanaomba, kwa kweli unaona kabisa kuna haja ya kupeleka bweni. Ndio maana straight nikasema hawa lazima tutawapelekea kule Vunta kule. Lazima tuwapelekee kwa sababu shule ipo, ila ule umbali, distance ile, unaona kabisa watoto wa kike wengi wanaacha shule kwa sababu hiyo. Kwa kule tutapeleka. Hapa kwanza tumalize hii kazi, alafu tutafuatia haya maombi ya mheshimiwa diwani ambayo vile vile mbunge wenu amekuwa akiyasema pale bungeni. Mkoa pekee ambao nilikuwa sijafika ni Kilimanjaro. Mikoa mingine yote nchini nimeshaikanyaga yote nchi hii tangu nimeteuliwa katika hii nafasi. Kwa hiyo nimefika karibu kila mahali katika hii nchi. Kwa hiyo najua. Lakini changamoto za watu wa Same hususan wa milimani ni kali sana. Sasa nisiseme sana. Rai yangu kwenu viongozi ni kuhakikisha hii miradi yote ambayo fedha Mheshimiwa Rais amezitoa ikamilike kwa wakati, kwa kadri ambavyo nyinyi wenyewe mmeahidi. Kwa sasa bado mpo ndani ya muda uliopangwa. Kwa hiyo tunapita kuwakumbusha. Sasa tunachokitaka sisi, tunataka ile kasi tuliyoitumia katika ujenzi wa madarasa 15,000 nchi nzima iwe ni kasi endelevu. Yaani sio ni kama nguvu ya soda, kwamba ile ni kwa sababu ilikuwa ni kama crash program maalum. Sisi tunataka Mheshimiwa Rais kila fedha anayoishusha chini, iwe ni ujenzi wa kituo cha afya, iwe ni ujenzi wa zahanati, iwe ni ujenzi wa barabara, iwe hata katika idara nyingine za serikali, tunataka ziwe mfano.
Wa serikali tunakuhakikishia na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais fedha zote alizozileta zitasimamiwa vizuri, na miradi yote ule muda uliotolewa kwa ajili ya kukamilika, miradi yote itakamilika kwa wakati. Umepewa changamoto hapa ya maji. Changamoto ya maji ya hapa tumeshakubaliana, watakuwa wanachukua maji kwa Boza hapo kwa bei ambayo ni nzuri kuliko bei ya supplier wengine. Umeme nimeshaagiza watu wetu wa TANESCO, na wao wamekubali, wanatuletea nguzo za umeme mpaka hapa ili kazi hii ifanyike usiku na mchana. Changamoto unayoiona hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, miongoni mwa nguvu za wananchi, lakini ardhi yetu ilikuwa ngumu kidogo, ilihitaji watu wenye uwezo mkubwa wa kuchimba msingi. Lakini tunamshukuru Mungu tumeshaenda, tuko kwenye hatua za ukamilishaji wa msingi. Hapa ilichobaki ni kupandisha ukuta na biashara yote iendelee. Nikuhakikishie kwamba miradi na maagizo yote uliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri tutayasimamia, na muda ambao umetolewa na serikali utazingatiwa ili tuhakikishe tunakamilisha miradi yetu kwa wakati.